Huku ugonjwa wa korona ukiwalemea Wakenya na haswa walio na umri mkubwa, tulimtembelea mmoja wa wabunge wa zamani hapa nchini kujua anavyoendelea. Isaac Wachira Waweru, mbunge wa eneo bunge la Westlands wakati huo likiitwa Parklands, mwaka wa 1974 hadi mwaka wa 1979, alikuwa karibu na uongozi wa waliokuwa wasemaji wa serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Ziara yetu inatufikisha kwake Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, na anatusimulia masaibu yake kutoka kwa fahari hadi hali aliyonayo kwa sasa.
Mimi nitoka bunge tu na wale wajumbe wengine, sisi hakuna kitu tulipewa hata kidogo, hata hela hata moja. Sisi tulitoka mkono mtupu, na wajumbe wote wale tulikuwa nao wengi wamekufa shauri ya tabu, na sisi hakuna pesa tulipata hata kidogo. Sisi ile pesa tulikuwa tunapata ni hiyo 4,000 tu ya mshahara. Wewe unajinunulia gari mwenyewe, unajikobolea nyumba mwenyewe, na ya kila kitu ilikuwa juu yako peke yako.
Anatusimulia jinsi alivyopewa kipande cha shamba na hayati Rais Daniel Arap Moi, shamba aliloliuza na kununua ploti hii anamoishi na mkewe na watoto wake wanne. Wachira anatusimulia kuwa siku hizo mshahara wa mbunge ulikuwa shilingi 4,000 bila bakshishi za vikao vya bunge na malipo mengine.
Tukafanya kazi kabisa kama wabunge wakati huo, na sisi hatukujiongezea mshahara, tulikuwa napata shilingi 4,000. Hata kupitia pesa ya gari ile iko na wajumbe wa sasa, hata kupitia pesa ya kununua nyumba kama vile wajumbe wa sasa wako nayo, hata kupitia pesa allowance, hatukuwa na kamiti. Kamiti ilikuwa moja tu ya bunge business, ilikuwa moja tu ya mambo ya bunge, na iko Parliamentary Business Committee ndio ilikuwa peke yake, hakuwa na kamiti yoyote. Kwa vile wajumbe wa sasa wanaenda kukalia hiyo makamiti, wanachukua pesa.
Hofu yake kubwa ikiwa kuachiliwa na kutelekezwa kwa viongozi wa hapo awali, akiomba pia wao wakumbukwe, kwani maisha imewapiga chenga.
Wajaribu kuweka penshoni yetu, sababu kuna commission ilitengenezwa, ripoti imepewa bunge mara mingi na haijapitishwa, haijafanywa ni chochote, inawekwa hivyo hivyo tu, sababu hataki kusaidia wajumbe wa zamani. Na hiyo wajumbe wa zamani karibu wote ni wagonjwa, wengine wamekufa. Kama mimi sasa nakuwa hivi, bibi yangu ananipikia maboga, ndio ninakula chakula.
Asiye na wake aeleke jiwe, mkewe akiwa tu ndiye rafiki wa karibu anayemuuguza maradhi ya moyo.
Tunahangaika sana hapa nyumbani ndio tupate kujisustain kimaisha. Sasa tungeomba serikali ya President Uhuru Kenyatta mwenyewe atusaidie kama familia ili tuweze kuendelesha kazi ya mzee ya kumpeleka hospitali, kumnunulia dawa, hata kumpeleka kliniki. Kwa saa hii mwili yake haina nguvu.
Huku watu wa umri wake wakiamrishwa kukaa nyumbani, Isaac Wachira anauliza akae nyumbani ale nini? Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.